Mama, kwa kweli mimi nimevumilia sasa nimeshindwa kwa matukio anayoyafanya mume wangu.
Ya vipi mwanangu?
Mama, nikimwomba mume wangu hela haniachii. Lakini mimi kwa macho yangu namshuhudia kabisa anawaachia wale mabinti wa pale chumba cha jirani.
Hawa mabinti na mama yao.
Hao hao. Kiukweli nakuwa naumia sana. Yaani ninaumia kupita kiasi. Wakati mwingine huwa nawaza tu niondoke nimwachie tu.
Na baada ya kugundua umechukua hatua gani?
Mama, kama unavyojua wale pale hawaambiliki wale, hawashikiki wale. Mama, kweli sita nikwambie nini?
Mwanangu, yaani wewe ulipaswa kucheza na mume wako tu, kwa sababu mume wako ndo anaoyafanya. Basi kama wale umewashindwa, we banana na mume wako. Mwelekeze mumeo kitu gani unafanya. Kwani mwenyewe haoni kama ile familia imeshindikana? Mama, jukumu ni lako. Hebu sema na mumeo.
Mama, kila ninapojitahidi kumwelekeza mume wangu bado hanielewi. Wakati mwingine ananuna tu bila sababu. Kiukweli mimi nimechoka.
Yule ni mumeo. Huna sababu ya kuchoka wala kukaa kinyonge. Alafu sikiliza, mwanamume ukimwonyesha huzuni sana, na yeye anaipatia ile nafasi ya kukupelekesha wewe. Jifanye kama yani huyaoni. Hata wakati mwingine ukikaa yupo, jaribu hata kuuliza salio tu. Ukiuliza ile titi, wanakujibu titi, kimya, afu na unauliza tena titi titi, atahisi kuna mtu unachati naye, ataanza kujiuliza, mke wangu naye kashaanza kubadilika. Bado wewe ni binti mdogo. Sijakutuma kama ukatafute mwanamume. Unauliza salio na wao watakujibu, yani unajichatisha ile message zinaingia titi na yeye unaenda titi titi, atakuwa na wasiwasi. Mwisho wa siku ukitoka anaanza kukufuata nyuma nyuma. Sawa mama?
Mama, sio kwa hiki chumba cha pili.
Hapana. Weka ulinzi kwa mumeo. Yaani hakikisha unamdhibiti kweli kweli, hata ile nafasi haipati. Lakini wewe unavyojitia unyonge unyonge ndio anakuonyeshea mbele ya macho yako. Hebu jaribu kuweka ulinzi kweli kweli, mwanamume mwenyewe akuogope wewe. Si unaona mimi jinsi ninavyomwekea ulinzi baba yako?
Yaani mama umenisababisha tu nicheke. Mama, mume wako mwenyewe mimi kwa macho yangu haya mawili na kumshuhudia pale na yule binti na mama yake pia, binti Kiroboto. Wote wawili.
Una maana gani? Hebu fafanua. Kumshuhudia binti na mamake, nini kinachoendelea?
Mama, huwezi kuamini. Na ndio maana mimi nakwambia hivi, mimi mume wangu siwezi kumshika. Na wala sitoweza kumwambia kitu chochote akanielewa mama.
Maneno yako ni ya kweli?
Kweli.
Hiyo familia hapa wameukanyaga. Yaani ukitaka kunigusa ni mume wangu. Na uzee ule mimi nampenda kufa. Sasa familia ile imefika hapa. Wamekuchezea wewe, sio mimi. Nitakuonyesha. Yaani utashuhudia kwa macho yako. Haiwezekani. Haiwezekani tukae na malaya wabovu wale watuchanganye.
Lakini mama, wewe si umeniambia mimi nijitahidi.
Ila nimeamini mwanamme halindiki. Mwanamme ni kama kuku wa kienyeji, kila jalala lazima ende akachokoe chokoe.
Mama, wewe si umesema wanaume wanalindika, yamekushuka eh? Ah, chezea chumba cha pili wewe.
Tumekaa hapa ni ishu ya umeme kabisa, kwa sababu nikiangalia matumizi ya umeme yameongezeka sana. Alafu mama Sikitu, mbona ni mtata kulipa hela ya umeme lakini?
Mama Sikitu, huna siku leo lipa umeme kwa hiari. Mpaka tukae vikao vya kijinga kama hivi, tuminyane ndipo ulipo umeme.
Mama Sikitu unazingua, tumekuchoka.
Alafu we malaya, sitaki mazoea ya kishamba, sawa eh?
We, koma kumuita mke wangu malaya wewe. Malaya mwenyewe. Alafu naona wewe unanizoea sana.
Hujajua upande wangu wa pili wa shilingi uko vipi. Mimi ni mtu mbaya, tuheshimiane. Kuwa na mipaka wewe.
Sema ukweli wako. Ndumba, unataka niatupe mke wako yaokote? Kichaa changu kikinipanda, nitamweleza kila kitu mkeo. Ongea.
Asikutishe. Mke wake hana asichokijua. Anajua kwamba wewe na watoto wako mnatoka na mme wake. Kwa hiyo hapa jibaraguza unavyojibaraguza, issue ni umeme. Upo mama? Tumekuchoka.
Tunachokitaka ni umeme tu.
Niambie shoga. Sasa nimepigiwa simu na bwana wangu. Kuna hela kaniambia nikachukue. Hivi hapa, lakini hiyo hela yenyewe mpaka nikaitumikie. Kwa hapa naondoka naenda guest shoga yangu. Naenda kuliamsha popo, hapana chezea. Si unajua mwanangu? Yaani hapa ndimu kuchachuka, mbilimbi kugwaduka. Upo dada?
Safi sana. Vizuri. Ukifika huko, mwambie mkwe wangu anunulie chipsi na mayai. Umwambie akupe buku, ununulie gongo uniletee. Halafu usisahau kuja na buku la umeme shoga yangu. Imeisha hiyo.
Umeona eh?
Hii
Hey! Hii ndio Utamu Family.
ni Utamu Family. Mwingine huyo anaenda kazini. Umeme sasa hivi wawaka mbwa nyinyi.
Unasemaje?
Mama, achana naye. Huyu anazo tu kabisa huyu.
Malaya usiokuwa na boksi wewe.
Hey! Bora ya mimi malaya. Sasa kwa taarifa yako, nataka nimalizane na hicho kizee chako.
Na kizee huko akitaka paka wewe.
Hicho hicho nitaenda nacho, utanifanya nini? Sema jingine. Sema.
Ipo siku huo utamu utakuja kuwa uchungu hapa.
Huu ndio Utamu Family mama. Huna jipya.
Tupo sisi tutakuja kuyaona hapa. Na wewe umejifunza nini?
Hamna kitu hapa. Hamna kila kitu.
Baba, huyu mwanangu nimemlea katika maadili mema na babake mwenyewe alikuwa ni mtu mkubwa katika msikiti.
Naam.
Kwa hiyo babangu, mwanangu hana mwanaume yoyote zaidi yako wewe. Sijui kwa sababu ni mtoto wa kike siwezi kumliamini sana, ila mienendo yake naijua mimi kwa sababu niko naye na naishi naye. Mwanangu ni mtoto mzuri, anaswali swala tano, nafikiri mwenyewe huwa wamuona hata huko katika miondoko yake. Kwa hiyo baba, naomba uwe kama ni kweli ni mlezi wa kumlea huyu binti, basi umlee kama ninavyomlea mwenyewe. Hana shida yoyote huyo, hana tatizo lolote kuhusu masuala ya kula, huduma zote nampa mwanangu mpaka hapo kafikia na mpaka wewe umeweza kuweka huo ujauzito. Ila kama utashindwa kuweka matumizi, basi mimi naweza nikalea mwenyewe kila kitu na huduma zikaendelea.
Mama, hapana, tusifike huko. Mimi mpaka kufika hapa ina maana nimejiamini na nimevutiwa na mwanao na nimempenda na ninakubali kwa hali yote aliyokuwa nayo na nipo tayari kuishi naye. Na swala la huduma, mama, usitie shaka, mimi niko vizuri na tutashirikiana vizuri tu. Kwa kuwa mwenyewe ameridhia kuwa na mimi, hamna shida.
Sawa baba, kwani wewe wafanya kazi gani?
Mama, mimi ni mtumishi wa serikali, mimi ni mwalimu.
Kumbe mwanangu kalenga sehemu sahihi kabisa. Maana najua watumishi hawana tabia chafu wala hawana mambo ya ovyo ovyo.
Ni kweli mama,
Kwa hiyo huduma zitakuwa tu ni vizuri na kwako uko sawa.
ni kweli
Sasa mimi labda niseme nashukuru, ila tu ukiona huelewi huwezi kuhudumia basi wala usihofu.
mama. Kwa hilo nikutoe shaka, nikutoe shaka tena kwa mara ya pili nakwambia, Bupe mpenzi, nakupenda sana.
Mimi nakupenda pia.
Naomba nitamke hili mbele ya mama yangu asikie. Mama, mimi nadhani sio mwongeaji sana. Kwa hii hali nimekubali kuishi na mwanao na tutaishi, na tarajio langu ni kwamba baada ya kujifungua, Mungu akitupa riziki, basi tutafunga ndoa. Sina lengo la kumchezea.
Inshallah kama ni kweli.
Na kwa kuwa mama na haraka kidogo na nimekuja kwa haraka haraka, basi naomba kidogo niache hela ya mboga. Mpenzi, baadaye nitakupigia simu, nitakutumia kwenye simu.
Haina shaka baba, kwa sababu hali sasa hivi inajulikana.
Ndio mama,
Baba, kinachotoka mfukoni kwa mwenzio ni kikubwa sana.
haya mama.
Baba, haya, asante.
Haya
Asante sana baba.
mpenzi, kwa heri.
Mama, haya, naomba nikuache.
Haya.
Haya, nashukuru sana.
Haya, karibu sana.
Haya, asante sana.
Karibu.
We hela nimeiona hiyo.
Kwa hiyo ukiona
Naomba hela yangu.
nishaua tu hapa. Naona mbala yangu. Nini si ukae kama shida ni hela?
Nipe hela yangu bwana, nini?
Nitakutia jiteke moja tu hiyo mimba ichopoke yote. Chukua Chukua huko.
Ah, kwa mtu mzima ovyo nini wewe? Yaani kanengeneke mimi huko uje utake hela.
Mtoto mdogo anuka mikojo. Mwangalie mikono mtetemeka leo ndo kaanza kushika hela basi yashaukwa.
Shika hii, kanunue ugoro mbwa hapo.
Sasa hii hela inatosha nini? Sasa nikwambie kwa taarifa yako, bashako mwingine namueleza kila kitu. Mbwa wewe. Kwa hela gani unaonipa hapa?
Hivi unadhani ukiruhusu hiyo hali ndio utatatua tatizo lako? Mwanangu, mkono mtupu haulambwi. Sawa? Na ili uwe mwanaume bora kwa Bupe, ni lazima uhudumie ule ujauzito. Sijui umenielewa?
Hata kama mama. Lakini kwa nini mama yake anasema kama ule ujauzito na wanaume watatu? Amenichukuliaje mimi? Mnyonge mnyongeni, iliyo haki yake mpeni.
Huna kibarua, huna pesa. Heshima ya mwanaume sio ndevu wala suruali aliyovaa. Heshima ya mwanaume ni kazi na pesa.
Mbona unanivunja moyo sasa? Baada ya kunisawazishia jambo langu. Mama, nampenda sana Bupe. Naomba hekima zako zitawale katika hili mama. Nisaidie. Nampenda.
Kiba, naomba unisikilize kwa makini na nitakachokiongea kikae akilini mwako. Sawa? Naomba uachane na ile familia ya Mchafukoge. Hawali mpaka waende guest. Sawa?
Nusu ya maisha yangu imeshikiliwa na Bupe. Hapa nilipo nimebaki na nusu tu. Sasa kama unataka kuniua, niache niipoteze hii nusu niliyokuwa nayo. Niko tayari niondoke hapa kama utaniweka mbali na Bupe.
Unasema nini wewe Kiba? Yaani akili yako imefifishwa kabisa na mapenzi. Kwa nini lakini? Kwa nini usingekaa ukafikiri unaipataje kazi mbadala wa ile ulioiacha? Una akili kweli wewe?
Kunitoa akili ni haki yako mama. Ila akili zangu zote zimekumbwa na Bupe. Na kama hutokuwa makini, huenda nikawa chizi muda wowote kwa sababu ya Bupe.
Sawa Kiba, nimekuelewa. Nitaenda kuongea na bibi yake Bupe, bibi yake mzaa mama yake. Nadhani atatuelewa. Punguza tempa kidogo, maana uko pekee kwangu.
Unaniuzi kama nini nakwambia.
Ila siku nikisema naongea neno moja sijui nitakwambia vipi. Hebu simama pale kwanza nikuone. Wewe vipi wewe? Hodari sana kuchukua hela lakini kutimiza uwezi. Nimechoka kukuhudumia. Ninakupa hela zangu kwa ajili ya kazi yangu. Nihudumie. Lakini wewe unashindwa mambo ya kitandani. Maana yake ni nini? Mimi nakutembeza nyumba za starehe hapa mjini. Unapendeza, nakuvisha pesa kibao. Wewe vipi? Nimemfukuza mpaka binti yangu hapa anahangaika na watoto ili upate kujirelax, yani ujinafasi, tule mapenzi wakati wowote. Lakini wewe kile ukiambiwa unasema yani wewe toka bwana.
Lakini mbona siku zote nakuridhisha? Leo nimechoka.
Eh? Umefanyaje? Umechoka toka kwenye ngoma gani? Kwenye mdundiko au? Eh? Hivi nikikuita baby waona raha sana na pesa kuzipokea, si ndio? Haya nawe vipi mama? Wanitumbulia macho hapa. Kwema. Leo sikopeshi, nakwambia mpenzi wangu kanichanganya, kanitibua kweli kweli. Na mbona unamwangalia mwenzako mweupe kama papa ila kiangazi? Nimekwambia toka, kama umetaka hicho kibwana kichukue. Nimechoka kuliliwa hela zangu alafu kazi yakifanya. Naona nkodolea macho tu hapa. Leo sikopeshi, nishasema. Mmechoka, mmetumbuliwa na mpenzi wangu, sitaki kabisa kanitibua. Na wewe nikiingia ndani nikitoka nisikukute hapa. Potea kabisa. Nikwambie kabisa.
Sasa kweli kuzaa sikupata. Wewe ndio umegoma kuingia ndani, si ndio? Ndio umegoma kuingia ndani? Eh? Unataka niongelee hapa, si ndio? Si ndio maana yako? Hebu ingia ndani. Mwangalie kwanza. Kwa aibu unashindwa hata kuingia ndani. Hivi kitu ulichokifanya wewe unakionaje je? Unakifikiriaje hasa?
Lakini mama, Bupe hajajitambulisha kama yule ni bibi yake.
Pumbavu wewe, mpaka utambulishwe. Wewe huoni tofauti ya umri kati yako wewe na yule bibi? Mtu ambaye anaweza kunizaa mimi kwa umri wake, wewe leo unaenda kumfanya mpenzi wako? Mwanangu, ni aibu gani hiyo? Uliweza kufikiria kwanza kabla hujafanya hivyo? Ulitafakari?
Kumbuka mapenzi hayana umri.
Pumbavu mkubwa wewe. Mapenzi hayana umri. Kwa maana hiyo unaweza kunitongoza hata mimi, si ndio? Eh? Mbona unakosa aibu hivyo mwanangu? Huko si ni sawa na kunivua nguo mimi? Eh? Hivi ndivyo nilivyokulea. Hivi ndivyo nilivyokukuza mimi, si ndio? Wewe unanituma mimi nikakurekebishia kwa Bupe, kumbe huku una mahusiano na bibi yake. Hiyo ni akili au ni matope? Nakuuliza, hiyo ni akili au ni matope? Umenichafua sana. Umenichafua kupita maelezo. Sasa nifanye lipi? Eh? Lifanyike lipi? Kukurekebishia kwa Bupe au kukurekebishia kwa bibi yake Bupe? Mjalaana wewe uliokosa aibu. Unaweza ukanifanya nijute kukuzaa na kukuleta duniani. Sikutegemea mtoto niliyemzaa mimi na kumlea kwa maadili leo akafanya upumbavu kama uliofanya wewe. Uliokifanya wewe si upumbavu kabisa ule. Ulichokifanya wewe kina tofauti gani na changudoa? Ulichokifanya wewe ni sawa na changudoa anayejiuza kwenye makasino ili apate pesa. Wewe si unajiuza kwa bibi ili upate pesa? Eh? Umevua utu wako. Wewe ni sawa na wale changudoa. Huna tofauti yoyote. Umejiuza kwa yule bibi ili upate pesa.
Haya, niambie, umepata mtaji huko ulikoenda? Manake kazi umeacha kwa ajili ya upumbavu. Umepata mtaji ili ufanye biashara? Eh? Sijui wewe mtoto nilikozaa mimi au nilibadilishwa hospitali. Yaani sielewi. Bikopo,
Be.
Mimi nimekuja kwako. Nimekuja kwa amani kabisa.
Karibu.
Asante. Na kubwa lililonileta ni kukuomba wewe uachane na mwanangu. Sawa. Mwanangu yule ni mtoto mdogo sana kwako. Sana sana. Lakini mimi sitaki kujua chochote kwamba umempendea nini. Pengine uliruka stage, au pengine ni uzee unakusumbua, au hukuutumia vizuri ujana. Hayo yote sitaki kujua. Ninachoomba, kama nilivyosema mwanzo, naomba uachane na mwanangu.
Hicho ndicho kilichokuleta hapa kwangu.
Ndiyo,
Kuwa na safari ya kwenda au kuwa na kazi ya kufanya kwa nyumbani kwako.
kazi zipo na hii pia ni kazi. Hili pia ni jukumu langu mimi kama mzazi wa Kiba. Ulichokifanya kimenisikitisha sana. Sikutarajia mtu mzima kama wewe uwe na mahusiano ya mapenzi na mtoto mdogo kama Kiba.
Ishia hapo hapo. Mtoto mdogo yule. Mbona kitandani anafanya kazi sawa? Sasa utoto mdogo wake ni nini? Ushanipa kadi lake la kliniki? We mama vipi wewe? Mbona ovyo? Hebu jipatilize kwanza. Kutoka kote huko kumbe umekuja kumtafuta mwanao. Nani kamtia minyororo? Mwanao kanipenda kapendezwa na pesa zangu ndio kaganda hapa. Na hata hivyo alikuwa anataka nimtafute kwenye simu siku ile siona nikimcharura alikuwa namtingisha tu ili apate kutulia. Leo umejikusanya huko eti nimemfuata mama uache, nimemfuata mwanangu. Mama, tafadhali. Tena nakuheshimu.
Bibi we, nakuheshimu tena nakuheshimu sana. Sikutegemea mtu mzima kama wewe ukatoa majibu ya ajabu kama hayo. Kitendo ulichokifanya unakiona ni sahihi? Eh?
Mimi ni mtu mzima. Sijakuona hata siku moja ukiingia na ndoo ya maji hapa na mzigo wa kuni kuja kuniwashia kumbandikia maji. Ni mtu mzima, mambo yangu nayaendesha kama kawaida. Wananiambia ni mtu mzima. Yule ndio niliompenda na ndio nimemkabidhi nyumba hii. Nimefukuza wanangu na wajukuu ili nikae na yule mwanao. Kumbe ni mwanao, sikujua mimi nikaona nimepata mpenzi, kumbe mwanao. Samahani, mwanao hapa kaisha.
Sawa. Lakini tambua kwamba yule bado ni mtoto mdogo. Ni mtoto mdogo sana kwako. Halafu mpaka wakati huu huoni kama utakuwa umembemenda yule mtoto?
Mbona hakuja na chuchu ya maziwa hapa kuja kunyonya kama ni mtoto mdogo? Kaja yeye kama alivyo. Sikumwona na maziwa yule, sikumwona na nepi wala ponpon. Yule ni mtu mzima mwenzangu mama. Mwana mwenzako nikizuka kikuzuka na mzukie. Unalo hilo bibi?
Umeshamlaani mwanangu. Na uhakika kabisa mwanangu pale anatembea na laana yako. Mimi sina haja ya kuacha laana tena. Wewe tayari umeshamlaani. Lakini hiyo laana uliompa hiyo, mwache baki na hiyo hiyo. Usiendelee kumpa laana nyingine, maanake kuendelea kumvulia nguo yule mtoto ni kuendelea kumlaani. Laana uliokwisha kumbebesha, ninaomba ishie hapa.
Bibi we. Kama umechoka naomba uondoke. Ana laana gani yule? Kitandani anachezesha vizuri tu bila wasiwasi. Hiyo laana ni laana gani unaona wewe? Alivyokuja huko kwako akwambia huko natoka kwenye laana. Hakuna laana, anakuja kwenye furaha, sio laana. We vipi? Kama umechoka bwana ondoka, usinipigie makelele. Niache na furaha yangu. Tena umwachie bwana.
Sawa, nitaondoka. Maana hapa si kwangu. Pia naona Hakuna faida ya kuongea na mtu kama wewe. Kuongea na wewe ni sawa na kuongea na kopo lisilo na mfuniko. Na hata aliyekupa jina la kopo nadhani alielewa kwamba kichwani ni kopo.
Mama kwenda, umeishiwa sera wewe.
Naenda kwani kwangu hapa.
Mwanangu, mwanangu, mtoto kazuka akiangalia mjengo, mtoto hataki kuondoka, kwenda zako.
We mbwa, hebu njoo bwana, mtaka nina haraka zangu. Shika. Mimi natoka nenda zangu danga. Naweza nikarudi leo, nikarudi nikakaa wiki. Kwa hiyo hiyo hela ukae nayo kwa ajili ya nini? Ukisikia uchungu utachukua kama ni boda boda, moja kwa moja kituo cha afya. Sawa? Mbwa wewe. Jihangaikia kudanga.
Kiba, ni kwa nini hujaja kuniona wakati wote huu? Wala hata kuniletea kitu chochote kile?
Nilikuwa na majanga yananipasua kichwa kila dakika. Namaanisha mama yangu alikuwa anaumwa sana. Nilikuwa naitafuta 10,000 tu nimsaidie mama yangu, lakini pia nimeikosa. Namaanisha sina hata 100 mpaka sasa hivi. Ndio maana nilikuwa najiona kimya.
Kwa shida shilingi 10,000 unashindwa kuja kuniambia mimi hapa?
Bupe, huna kazi na pia ni mjamzito. Unahisi mimi nitakuja kukuambiaje? Utanisaidia kwa lipi?
Shida ya Tanzania ndio hiyo. Amsalimie watu. Ifu unajua kwamba kuna sehemu mnakuwa mafuta yamepanda bei, watu mnalalamika, lakini ipo sehemu ambapo hata mafuta unaweza ukapata kwa buku tu.
Unamaanisha nini?
Sasa sikia. Chukua hiyo. Ulitaka shilingi ngapi?
Shilingi 10,000.
Chukua hiyo hapo. Alinipa bei mkubwa hiyo kwa ajili ya kujitazamia na hii hali yangu. Ila fresh tu.
Ila unajua nini? Punguza basi sigara na pombe. Ni hatari kwa afya yako.
Oya wewe. Jiangalie.
Si nishakusaidia? Asepa basi. Sepa.
Yaani afadhali vile nilivyokukuta. Maana huko nilikoenda, huwa unanipa promise niende huko, sikumkuta. Kwa hiyo naomba ile hela nifanye maarifa ya kula. Njaa niuma balaa. Hujanisikia au jeuri?
Sasa mbona kila kitu kimevurugika bi mkubwa?
Kimevurugika.
Hapa alikuja Kiba.
Wasemaje wewe? Ehe, alivyokuja Kiba.
Amekuja Kiba hapa. Analalamika mama yake anaumwa.
Kwa hiyo ni dokta.
Mimi sikuwa na namna, nilitoa hela nikampa aende akamtibie mama yake.
Alafu kumbe katika mafala wewe namba moja fala tena fala sana wewe mbwa mwitu wewe. Yaani mimi nikupe hela yangu, nende nikaminyane huko na watoto wanawake wenzangu, wewe uje uchukue yangu itoe umpe Kiba. Kiba. Maana ndio umeona mwanaume bora, si ndio eh? Sasa wewe mama yake Kiba akiwa aumwa kuhusu nini wewe? Kwa wewe una hela nyingi sana za kumpa mama Kiba eh? Au za kumpa Kiba akamtibu mamake? Sasa nisikilize nikwambie. Naenda huko huko kwa mamake Kiba. Nitakachoenda kifanya, hutoamini katika macho yako na haya masikio yako, mpumbavu mmoja wewe. Hebu nipe tena. Fala kweli wewe. Ha? Yaani katika wapumbavu wewe ni leo. Kumbe mara yako hauna maana eh? Tena wa kitoto eh? Sasa subiri niende. Yaani wewe sawa na Kiba na mama yake Kiba huko na mizimu ya kwenu yote leo itanitambua mimi nani.
Hii mama, sasa unaenda wapi?
Nini mama nini? Niache. Naomba hela yangu. Naomba hela yangu.
Mama, hela ipi?
Nimekwambia nataka hela yangu. Kilichokutoa hapa ukapeka ngwara zako kule ni kitu gani? Eh? Kule kuna ATM yako wewe.
Sasa lakini mimi sikanipa mwenyewe mama.
We, kakupa mwenyewe wakati umemwambia mamako anaumwa. Wewe sitaki kuchezewa. Umenielewa vizuri eh? Nipe hela yangu.
Mama taratibu basi, unaniumiza.
Taratibu ya kitu gani? Nakwambia nitakujazia nzi. Hey, kumbe unijui vizuri mimi eh? Nengeneka huko kwa nilikwambia siku kwanza nilikwambia sikutaki kwangu. Kilichokuleta kitu gani? Kitu gani kimekuleta na kuuliza?
Mama, basi nisamee na nakuomba mama. Sitofika tena mimi.
Jamani, kuna nini tena? Mbona makelele mji mzima?
Mjibu mamako. Mjibu mama yako. Kwa hiyo namuogopa. We vipi?
Eti kuna nini? Tatizo nini?
Mwanao kaja nyumbani kwangu. Anadai kwamba wewe waumwa, akachukua pesa. Kwa hiyo mimi ninachokitaka kikubwa ni pesa yangu.
Subiri kwanza. Kiba, ni kweli umeenda kuchukua pesa?
Mama.
Kiasi gani?
15,000. 20,000, 20,000, 20,000.
Ni kweli mimi naumwa eh? Nijibu. Mimi naumwa? Muachie pesa yako nakuletea. Subiri niingie ndani na ileta sasa hivi, ila muachie huyo.
Siwezi kumwachia mpaka nione pesa yangu.
Mama mwachie basi, nakuwa kama mfungwa. Basi.
Mwachie basi, ona mpaka anashindwa kupumua.
Yaani watu wahangaike, wewe uje kilaini laini tu uchukue hela. Wewe nani wewe?
Sawa mama.
Kwanza nilishakwambia usifike nyumbani kwangu. Sijakwambia wewe? Kilichokuleta kule kitu gani? Nakuja kumtapeli mwanangu pesa wewe. Utajua mimi nani?
Sasa usiniachie hela yako inakuja.
Nini?
Niachie basi.
Nikuachie mpaka mamako alete pesa yangu. Tapeli mkubwa wewe. Umtapeli mwanangu na mimi pia unitapeli pesa yangu.
Tatizo pesa.
Hilo ndo la msingi, maneno mengi sitaki.
Shilingi 20,000. 20,000 tu. Kwa hiyo Kiba, umeamua kunifanya mimi kitega uchumi, si ndio? Unakataa nini na umeenda kudanganya kule kwamba ninaumwa? Kwanza uliwaza nini mpaka kunivisha mimi ugonjwa? Eh? Siongei na bubu najua.
Mama, ilikuwa bahati mbaya tu.
Bahati mbaya eh? Haya, na hiyo hela umeipeleka wapi?
Nilikuwa na demu wangu, nilikuwa na shida, akaniambia anataka nani afu nani ya kijora. Kulikuwa na kigodoro kule chini. Sasa mimi nikawa sina hela, nikasema hapa mimi ni zangu kwa Bupe. Legea kumdanganyia mimi.
Pumbavu wewe. Ndio kama univisha mimi ugonjwa. Hivi uliwaza nini hasa?
Mama, naomba unisamee.
Sawa. Lakini hebu tafakari. Kama mama mtu ndio hivi na bibi yake ndio vile, huyo mjukuu atakuwaje? Eh? Ni familia gani wewe ulienda kuingia pale? Sasa basi, leo naongea mimi mama yako. Sitaki kusikia umerudi kwenye ile familia. Mimi ndo nimekubeba tumboni kwa miezi 9. Hali kadhalika nikakuzaa kwa uchungu. Nimetamka hivyo. Vinginevyo fanya unavyotaka. Ila mimi na wewe tutakuwa tumeishia hapo. Na laana yangu utaibeba.
Mama, lakini bado nampenda sana Bupe.
Pumbavu wewe. Mimi naongea nini na wewe unasema nini?
Mama K, leo utakula jeuri yako, mbwa wewe. Si ulikuwa unamfagilia yule boy wakati ananipiga? Leo hapa utii mkono. Mkaidi ya faidi mpaka siku ya Idi. Utakula kwa macho. Tumbo baya kama mfuko wa kinyozi.
Tatizo lako Bupe, anatishia kujamba wakati anaarisha. Sasa akishiba na mdomo sana mbwa huyu. Mwacheni hivyo hivyo na jeuri yake. Mdomo uliponza kichwa. Mbwa.
Na mara nyingi mimi ndo nampa chakula huyu. Lakini alafu nijibu kunya. Hey, yani leo utakula jeuri yako.
Halafu hicho kibwana chake hakina mbele wala nyuma. Hakina msaada wowote. Halafu akiambiwa atumie zana hataki, eti anapunguza utamu. Kaa hapo hapo utakula jeuri yako.
Ni kweli mwaya, zana inapunguza utamu. Ndio maana mimi mwenzako napigwa chuku chuku. Na hapa ninachokifanya ni kuchoropoa mimba tu. Mpaka hapa unaponiona nimeshachoropoa mimba zaidi ya hizo, zaidi ya 4. Na kama unavyoniona niko nganganga.
Nakukubali sana Kibena. Nimezaa jembe. Imeisha hiyo.
Nyo. Mwezoea vya kuchinja tu.
Lakini utakuja kuua kizazi Kibena.
Potelea mbali. Kwani kuzaa ndio ne? Huyu naye.
Tuache utani jamani. Njaa inaniuma kama mbwa milaji yani hapa.
Kati ya huruma huyu nyinyi.
Bupe, ukitaka nikopeshe pesa yangu, likija danga lako lolote unanirudishia.
Umejuaje shoga yangu? We ni getu, likija danga langu lolote ile nitalinyenga-nyenga mpaka litoe pesa. Mpaka sasa yenyewe sielewi hata mimba ya nani kati yao wote.
Sema ukweli wako.
Acha ya kukute, maanake umezidi kuigawa kama ya promotion. Sasa hivi jua linakuwakia. We mama na wewe umezidi ka. Kwani ya lift ya lift tu ataka kumiliki kabisa gari.
Fanya live mimi na wewe. Poa.
Narudi kwako. Sasa hivi jua la kuwakia. Ungekomaa na mmoja, ungempa msala wote hata kama sio ya kwake. Sasa nakupa pesa yangu. Ila sihitaji Kiswahili kirefu.
Nitakupa shoga yangu, ni stiri tu mimi mwenzio.
Haki ya Mungu.
We naye pesa atoe msambai kuume wewe Mchaga.
Nyie nanyi.
Na wewe mbara tulia.
Hey hey!
Mchina.
Ama kweli maskini akipata matako hulia mbwata.
Oya. Oya mkubwa. Oya, inakuwaje?
Oh.
Freshi. Njoo basi one time ni.
Mna hela?
Pesa zipo, pesa zipo yani.
Mna hela? Kitoa mguu wangu kuja hapo pesa.
Unajisikia keki mwenyewe au sio?
Kumbe tena.
Sasa sikiliza. Na mzuri yani. Sikiliza nikwambie kitu. Unahisi shilingi ngapi yani?
Najua nikikutajia bei huna hela. Ila niambie una shilingi ngapi?
Ni mkubwa.
Kwa wewe bei zako shilingi ngapi?
Nimekwambia hela huna, sema tu ulicho nacho.
Ni mkubwa. Mnaweza kutoa hela ukagua mzigo kwanza. Watu tuthamishe mzigo afu tujue tunatoa shilingi ngapi.
Usijua tena.
Isiwe haja hata ya kunishikashika na kunipapasa na kugeukia baba. Sema. Sema.
Wasogea hapa, sogea vipi? Utazalau si? Utazalau si? Sasa nisikilize. Nisikilize. Kimya kimya, unaelewa? Poa mwanangu Pengo. Mkameme si ndio hapo. Achukue kile kitu chake.
Wewe.
Poa. Poa. Acha mambo ya kise. Mambo ya kisela. Acha mambo ya kise. Nakwambia acha mambo ya kise, mambo ya kisela. Acha mambo ya kise. Kisela. Tumeelewana? Poa, sikia mwanangu Pengo.
Oi.
Mimi namsafisha kila kitu alichonacho katika mwili wake. Nitamkoa.
Wakati vitu hadi mtaji wake chukua nani mtaji wake unaonekana mjini. Ondoka na wewe, ondoka nao.
Au sio?
Kuna mali nyingine hazihamishiki baba.
Azamishiki?
Oa, unataka kujazia watu sio?
Naomba nisamehe.
Ah, unataka kujazia watu. Eh?
Samehe.
Au nikupasue hicho kichwa eh? Au nikupasue? Oa, sikiliza, mimi na roho mbaya unajua. Achomba kishamba. Umeelewa? Au una hela hata kidogo hapo? Una nini sasa? Una nini?
Ndipo umo hela.
Kwenye sidilia humo mna hela humo.
Tulia, hujaweka.
Sina.
Hujaweka, hujaweka. Tulia, hujaweka kweli?
Sijaweka.
Au sio? Wasikia? Unaondoka kimya kimya bila kuongezea watu, umeelewana? Afu unaenda chap chap bila kugeuka, haya. Kushoto kulia, nyanyuka huku huku. Wewe njoo njoo. Unaenda wapi? Nenda huku. Nenda. Wewe njoo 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 wewe njoo njoo huku huku.
Wewe changamka.
Ah, twende chap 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 chap. Chap haraka mpa wewe. Oa, tunzie tu mwana.
Wewe fala, unajua unazingua eh? Unatuma hiyo vipi tangu saa hizo? Sikia wewe. Sikia wewe, mimi nitakukomoa. Taichoropoa hii mimba nife mimi pamoja na hichi kipaka chako, sielewi mimi. Acha kulalia mtoto wa kiume wewe, tuma hela hiyo.
Wewe ulijua kuweka tu nyoo. Bimdashi sijakusoma kimazingira. Au kichwa cha jana kimekutoa matenga nini? Umekopwa bi mkubwa.
Wewe acha tu, si bora ningekopwa. Vunga basi. Fanya kama unaminya. Niache kidogo, nimevurugwa kishenzi.
Oyo, ringa, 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 ringa. Oyo!
Mbona umekatia katikati? Leo nimekuja nimejaa, unajua nimejaa. Oya. Kwa ukali. Wewe bi mkubwa vipi sasa? Au ng'ombe uliotoka naye jana hana maziwa? Mbona sikuelewi?
Haneni, hebu niache kidogo, hapa nilipo nimevurugwa hatari.
Yaani leo kwangu ni mwendo wa pombe tu. Kuna boya nimemkuta huko barabarani kadua dua, sijui mshamba wa mji yule. Nikatia ndole nikafokoa pochi imetuna ina mapene. Hoya. Yaani leo kibosi yani.
Eli yako shoga yangu. Yaani bi mkubwa kapa karudi kinyonge. Kama wakala alizumiwa pesa na mgombea wake. Naona kazi mbovu huko.
Jamani. Kuja nazo hizi. Angalieni sasa, mbona mnashangaa? Jamani, jamani. Unyama kama wote. Umeona vitu?
Yaani wewe una akili kweli wewe? Hivi kwani unatembea na mume wangu eh? Hivi wewe una akili ndani kwangu mume wangu? Aibu unaona kweli? Angalia sura ilivyokushuka. Nguo zangu. Hivi wewe huna hata aibu? Nakwambia hivi leo umeakanyaga. Hivi ndani kwangu ulishindwa hata kwenda huko kote ukaamua uje ndani kwangu hivi unionyeshe kwa wewe ni mwanamke kweli, si ndio eh? Nakuuliza wewe ulioweka chini sura. Hivi ni mwanamke gani wewe usiojielewa? Yaani huko kote umeshindwa kwenda ukaamua uje ndani kwangu. Hii ni haki jamani kweli, mkiangalia ni haki kweli hii? Hata sio haki. Yaani sio ukoje? Hebu angalia, huoni hata haya? Aibu pia huna. Yaani ukaamua kuniingilia ndani kwangu. Haya ongea sasa huo. Ongea wewe ujeuri wako, kilichokufanya uingie ndani kwangu ni?
Tulia shoga yangu, huyu anafaa tumtembeze barabara nzima ajulikane kwamba anaiba bwana za watu.
Ndio kilichobaki iko. Maana wewe si unajifanya hauna aibu sana. Leo yatakukuta, yaliyokukuta yatakukuta leo. Wewe si unajifanya hauna akili.
Sasa nyinyi mtamweka basi, mtamweka dada watu.
Unasemaje wewe? Umeona huyu tu, hujaona wako. Mtaa mzima wanajua kama leo umefumaniwa. Angalia ile mishamvu ilivyomshuka chini na ile mijidevu yake. Halina hata aibu.
Hivi lakini shemeji, hebu angalieni nyinyi kibinadamu kabisa. Hivi kimfano ndo mmevaa viatu vyangu uasilia wangu mimi eh? Mkiangalia Mwenyezi Mungu alivyoimba kweli hivi jamani. Wewe namna hilo kweli jamani, hivi kweli unaweza ukatoka kweli?
Yaani unasemaje wewe? Wewe mjinga wewe. Tena wewe huna hata akili. Hivi hebu angalia, mimi nina shepu, si shepu kama shepu sinayo. Aya, ungesema hivi mke wangu kama nataka hiyo shepu, ningeenda kuchukua shoga yangu Fibe, nikaenda nikachukua na ya dola, nikaongezea nikawa na jishepu likubwa. Kama shida yako ni hiyo shepu, muone hiyo mishamvu ilivyomshuka chini vile, hana hata aibu.
Hivi shemeji, hivi unaweza kutembea na huyu binti? Kwa uzuri gani alikopo nao mpaka ukatembea naye mwanamke?
Mimi sijatembea na mimi nilikuwa na
Umekuwa fundi? Umekuwa fundi siku hizi? Sasa sikiliza, naanza na huyu mbwa mwenzio alafu utafata. Namzungusha mtaa mzima wajue kama nimemfumania na mume wangu. Tila mbwa usojua kubweka wewe unaofugwa mjinga mkubwa. Nisubiri hapo hapo afu utaona. Twende twende utaona huku twende.
Wewe Sikitu, wizi wako kifala sana. Sasa hiyo misidi yote utamuuzia nani? Unaacha kuiba hela, waiba vidhibiti. Mbwa wewe. Yaani wewe umepishana kabisa na akili za mimi mama yako. Mwenzio aneni karudi na mtonyo huyo hapo. Wewe umekuja na misidi yako utamuuzia nani?
Bi mkubwa, hapa mwendo ni ule ule, mbwa kala mbwa. Asiyetoa done hati mkono, akala alikopeleka mboga.
Ah, wewe unyanyapaaji sasa. Na sisi ambao injini meno tunaishije sasa?
Hii? Sasa umpigie mwenye mzigo wake akutumie pesa utoe donation. He, vipi huyu?
Ampigie yupi sasa kati ya wale? Maana wako watatu wenye huo ujauzito. Amekigawagawa ovyo. Sasa kimemtokea puani.
Tatizo lake Bupe anajifanya anapenda sana kula ndizi bila kumenya ganda lake. Eti hawezi kula pipi bila kutoa ganda. Anahofia nini? Kupunguza utamu.
Anapunguza utamu.
Sikia sasa. Anapenda kuzichezea koki huyo. Zimemlewesha hapo chapa chapa. Ameloa, ameloa, ameloa.
Ameloa, ameloa, amenyeshewa na mvua.